Asante. Kwanza ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Pili, tukaribishe wenzangu Simba, karibuni. Preparation so far, naweza sema so far so good, tumemaliza. Saizi asubuhi tumekwenda tumepasha kidogo, kulikuwa maybe na vijana ambapo wajaribu kuangalia kupata ripoti ya daktari, kuweza pia kupata wanajisikiaje wenyewe. Nasema kuwa tushamaliza kila kitu, ni ngoja tu masaa nafikiri ya kesho kuweza kuona kuwa tunajua tunacheza timu nzuri, tunacheza mabingwa. Mimi nawaita mabingwa hawa Simba na Yanga, so najua mchezo utakuwa mzuri. Asante.
Karibuni kwa maswali. Swali.
Kocha, habari?
Asante.
Kwema.
Baba.
Simba Sport Club kwenye siku za hivi karibuni hususan kwenye mechi za away wamekuwa bora sana. Yeye kama benchi la ufundi kushirikiana na wachezaji mmejipanga kiasi gani kuhakikisha kesho mnabakiza alama tatu ukiwa kwenye dimba lenu la nyumbani?
Ndio maanake nimesema hapo awali kuwa tumemaliza preparation yetu na tuko ready, tunajua tunacheza nani, tumekuja vitani, wenzetu wamewakaribisha Simba, najua tunacheza timu gani, wana mwalimu mzuri na wamekuwa na mwendelezo mzuri, wachezaji wana wazuri ambao ni class. Mimi najua tunacheza timu gani, nikijaribu kuangalia, mimi mostly huangalia mifumo ya mwalimu niweze kuona kwa ubora, siangalii mchezaji. So wachezaji wale kwa majina mimi sitaki kujua, mimi hujaribu kuangalia nione mifumo ya mwalimu, maanake katika mifumo ya mwalimu utapata right, utapata kuona kuwa wanacheza hivi, wanafanya hivi, unaona. So wakati tumepoteza, maanake kwa football kuna vitu viwili tu. Tukiona mpira tutakuwa tumepoteza mpira. So kikubwa ni kujaribu maybe ku maintain ile rekodi yetu ya nyumbani, na napongeza vijana, nawapongeza sana katika juhudi ile wamefanya, na sio kazi rahisi. So tunajua mchezo utakuwa mgumu. Naona pia leo hata mmekuja wengi, najua mchezo mgumu. Wachezaji wangu kila most of the time huambia mechi kubwa chezeni kama wakubwa pia nyinyi. So hiyo ndio nafikiri pongezi kwao, na najua wako ready na kuweza kutafuta hizo point. Tunakwenda kuwinda sote, Simba anawinda, sisi tunawinda. So ni kujaribu kuona fanye mistake tumpunish, tufanye mistake watu punish. So tunajaribu kuangalia vijana wangu mostly wanaambia wapunguze makosa. Makosa wakipunguza definitely mchezo utakuwa mzuri, na tuweze kuwa tuweze tusicheze na ile fear yote, tucheze na ile kama tucheze kama wakubwa pia. Na kitu naweza sema kuwa Pamba pia ni timu kubwa na ina historia yake. So mtu akija pia lazima aje Mwanza, akija anakuja na ile heshima, anajua kuna mtu Mwanza.
Okay, swali lingine. Sawa coach, mbona unacheza mechi dhidi ya Simba? Simba mko na ratiba fulani hivi ngumu tofauti na Pamba, mpata muda wa kujiandaa na huu mchezo. Kuna faida kiasi gani nyinyi kupata muda wa kutosha kujiandaa, lakini pia muda huu umekusaidia kiasi gani kurejesha kwenye kikosi wachezaji wako kuelekea kwenye mchezo wa kesho?
Kitu najaribu kusema, nafikiri niko nyumbani, last match nafikiri pia nimecheza nyumbani, na najua hapo awali nafikiri kuna ripota moja alinihoji kutokana na Simba ni timu vipi, nilimweleza kuwa Simba wanatengeza kitu. Kijaribu kuangalia kwa mashindano ya kimataifa tumeona kuna kitu wanatengeza, mwalimu anajaribu kutengeza kitu, na mimi nafikiri kwa upande wangu mimi nishajaribu, nimetengeza pia, so anatengeza, nimetengeza. So ni vitu viwili ambapo utaweza kuona, maanake ukienda kwa mchezaji mmoja mmoja wana klasi ya juu, unaona. So vijana wangu nafikiri ni ile effort tutawaambia, tujaribu tuweze, nimesema hapo awali tupunguze makosa, na najua mchezo utakuwa mzuri. Nyinyi mmekuja, nafikiri mtakuja kesho kuona burudani, na nafikiri sitasema kuwa hamtapata burudani, mtapata. Na vijana wangu wako ready, wameniahidi kuwa mwalimu, pale tumewachia ndio tunataka tufanye mwendelezo. So ni mechi nzuri, mechi ambapo kijana anatakana pia ajiuze, na kujiuza mimi ni kwenda kwa timu ya taifa, naona hiyo ndio vijana wangu wanaangalia. So utakuwa mchezo mzuri na tunawinda hizi pointi tatu, ikiwa mbaya sana tutoke na sare.
La mwisho.
Coach, unaenda kucheza na Simba Sport Club, tutegemee kesho kuna mabadiliko yote ya namna ya uchezaji na hata kimfumo pia?
Nimesema hapo awali, asante, nimesema hapo awali kuwa nimekwenda asubuhi kuweza kuangalia. Kulikuwa na wachezaji nafikiri takriban wanne ambapo kwa najaribu kuangalia fitness yao iko vipi. Maanake mchezaji kama Nashon alikuwa nafikiri juzi alikuwa anaumwa, alikuwa na problem na tumbo. Mtu kama Hemedi alipata pia knock. Mtu kama Antwi mpaka wa leo naweza sema tamkosa huyo kabisa. Mtu kama goalkeeper Kamara tamkosa pia. Nafikiri hao kufikia leo asubuhi sikuweza kupata ripoti yote, maybe ni mmoja ambao wamekuja mazoezi, lakini bado najaribu kuassess kuona kuwa wako maybe 100% for the match tomorrow. But the rest of the players wote wako sawa na wako ready. However, na squad kubwa ambapo nimesajili vizuri, so ukijaribu kuangalia wale ambapo wapo wanne wakikosekana, hao wengine watafanya kazi vizuri na wataweza kuweza kuwakilisha wale ambao wapo na tuweze kuwa tunafanya, yani tunapata matokeo mazuri katika mchezo wa kesho.